Mimi naitwa Prophet Moses Richards, ninakupenda na ninakuombea sana. Wewe uliyetasa kwa jina na damu ya Yesu Kristo, ninaachilia neema ya uzao. Mpango wote wa adui kwenye tumbo lako ukakauke kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa tumbo lako lipokee nuru ya Kristo Yesu, lipokee nuru ya uzao, nuru ile ile iliyotua juu ya mama yetu Sara, nuru ile ile iliyotua kwa Hana hata akapokea uzao, itue kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye huna kazi ukapokea neema na kibali, kibali kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ya kibali iliyoibiwa ikarejeshwe na kung'ara upya kwa jina la damu ya Yesu Kristo, ukang'are na kuonekana. CV yako iliyowekwa kwenye dustbin wakaitafute kwa jina la damu ya Yesu Kristo. Wataitafuta na kuipata na kukupigia, kwa maana kazi unayokwenda kuipata ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio utukufu wa mwanadamu. Haleluya. Wewe ambaye shule ni changamoto, natamka kibali na neema ya Mungu ikiwa juu yako, ikakufunike, ukafanya vizuri kwenye masomo yako. Kila giza la yule adui likanyamaze na kukauka. Wewe ambaye shida yako ni ada, ninatamka wategemezaji, ninatamka wasaidizi wa hatima yako. Wewe ambaye shida yako ni ndoa, ninatuma jeshi la malaika, ninaachilia kibali cha ndoa juu yako. Jeshi la malaika likakomboe kila sehemu ambapo ndoa yako labda walichukua nyota yako ya ndoa. Jeshi la malaika likavamie kwa jina la damu ya Yesu Kristo na kurejesha tatizo lolote kwa namna yoyote, hitaji lako lolote ndani ya moyo wako, Bwana analiona, na ni maombi yangu uone, tazama video hii na kufuatisha maombi haya, Bwana akatende sawa na imani yako, na akatende sawa na ukuu wake, na akafidie miaka yote iliyoliwa na mwovu, miaka yote iliyoliwa na tunutu na madumadu. Katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo tunambariki Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Haleluya. Mimi ninakupenda sana. Ninaitwa Prophet Moses Richards, mtoto wa kiroho Prophet David Richard, msimamizi wa huduma ya Jesus Atmosphere ambao tuko hapa Kilimanjaro. Haleluya. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na watu wengi wapendao, ili masomo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi zaidi sana, watu wengi wakapata kukombolewa na thawabu yako ikawe kubwa mbele za Mungu. Ninakupenda and shalom.